Assalamu alaikum. Niliyesimama mahali hapa ni msemaji wa kampuni ya SOYA One Limited. Kwa majina ninaitwa John Amos Mwita. Mimi ni msemaji wa kampuni ya SOYA One Limited mahali hapa Tarime na viunga vyake. Niwashukuruni sana kwa kuweza fanikisha tukio hili ambalo ni muhimu sana.
Ndugu waheshimiwa, mimi kwanza nitangulize asante nyingi kwenu wote, kuanzia wakuu wa idara. Mimi sitakuwa na mengi tofauti na kusema kwamba kazi mnayoifanya ni kazi ambayo ni huduma za roho za watu, na mimi nikiwemo na nyie mkiwemo. Nipende kusema kwamba mmekuwa watu wa msaada sana kwetu sisi. Kwa mfano, sisi tunadili na masuala ya uchimbaji wa madini, hayo inakuwa na changamoto nyingi, na ninajua kwamba saa zingine tunakuwa kero kwenu, lakini mimi ninachokiomba kutoka kwenu, tuvumiliane, muendelee kutupa huduma ambayo Mungu aliwateua kwamba nyie ndio mtuhudumie. Ninachowaomba waheshimiwa ambaye mliobeba roho zetu, Mungu ameweka hapa duniani kwa sababu yetu sisi na kwa sababu yenu nyie. Hajawaweka kwa bahati mbaya, amewaweka akiwa na maksudi maalum kwamba mtakuwa na uwezo wa kutuhudumia, na ndio maana mumekalia hiyo huduma mlionayo. Mnafanya kazi kubwa sana. Ambaye tunadili na mambo ya shughuli za kiuchimbaji, najua kwamba mnakutana na watu wengine wameanguka, wameangukiwa na mawe, wengine unakuta kwamba wamebondeka bondeka, wanakuja pale hata Bomani, wanakuja pale Nyamwaga, lakini mnatoa huduma. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki na awape haja ya mioyo yenu. Mungu awape hitaji la mioyo yenu. Najua kwamba kila mmoja aliyoko mahali hapa ana hitaji lake, lakini tukimwamini Mungu tutaweza. Na pia tusijidharau, kwa sababu kama Mungu amekuweka mahali hapo, ana maksudi maalum ni kwa nini amekuweka mahali hapo. Amekuweka akijua kwamba pamoja na yote, kupitia kwa hiyo kazi unayoifanya, usio na haraka kufikia malengo. Wengine wetu hapa tulikuwa tunazibua vyoo, wengine wetu hapa tulikuwa tunasafisha vigai, wengine wetu hapa tumefanya kazi nyingi ambazo tukitoa ushuhuda hapa tunaweza tukaongea mpaka kesho. Mheshimiwa mkuu wa idara, Mungu hawabariki sana. Mnafanya kazi nyingi, kazi ngumu ambazo zina changamoto nyingi, lakini Mungu hajaweka hapo kwa bahati mbaya, ameweka akiwa na maksudi maalum. Ndio maana mimi Chacha Soya sijao hapo mkawekwa nyie. Kwa hivyo sisi msichoke kuhudumia wananchi wetu wapendwa wa nchi yetu pendwa ambaye haipo sehemu yoyote duniani, nchi Tanzania pendwa. Tuendelee kumsaidia mama. Mama anafanya kazi ngumu. Mama anafanya kazi ngumu, lakini kila mmoja mahali hapa, hata mimi nina kazi mahali pale, nina watu wachache, lakini ni kazi ngumu sana kuwahudumia. Na nyie mko mahali hapa, kila mmoja akiwa pale hospitali anahitaji huduma, na kila mmoja anaona yuko kwenye nafasi ya kupewa huduma kabla hata ya yule ambaye aliyomkuta. Lakini bado mnafanya kazi ngumu na Mungu anawasaidia, mnafaulu pale mnapoweza. Hapa serikali yetu inahitaji muendelee kuiunga mkono. Mkihudumia wananchi vizuri, mnaisaidia serikali. Wananchi wasipohudumiwa vizuri, ni kumaanisha serikali ndio inaolaumiwa.
Na waheshimiwa ambao wako juu yenu. Unaweza kukuta kwamba wakuu wa idara wanatusiwa, wanalaumiwa, wanafanya si, na unaweza kukuta kwamba kuna mtu yuko pahali pale anaenda kinyume na kiapo chake. Sasa lakini anayeenda kulaumiwa sio yule aliyoenda na kinyume na kiapo chake. Anaolaumiwa ni yule aliyoko juu ya idara. Kwa hivyo ninachowaomba watu wa Mungu, nyie ni watumishi wa Mungu. Mungu aendelee kuwatia moyo, aendelee kuwatia nguvu ili muendelee kutuhudumia. Tuisaidie serikali yetu pendwa, tuisaidie Wizara ya Afya ili tuweze kufikia malengo sisi wote. Si ni kweli jamani? Tuendelee kuungana ili tuwe kitu kimoja. Hapa kuna wizara nimesomewa. Mnahitaji Costa. Mimi bana Costa nimekutana nayo hapa. Isipokuwa mheshimiwa amesema kwamba Costa yake itakuwa inabeba watu 60. Ila sasa tunajua kwa hiyo Costa tunayohitaji ni ya watu 36. Kwanza niwapongeze kwa kuchukua hatua hiyo. Ni hatua nzuri sana, na kwa uwezo wa Mungu tutafika. Lazima tutafika. Na sisi sekta binafsi tutaendelea kuungana na nyie sekta ambayo ya Wizara ya Afya ili tuweze kufikia malengo yetu. Kwanza mmetupendelea Soya One simama mahali hapa. Wapo wengi katika wilaya hii ambao wangeweza kupewa hii nafasi, lakini mmeona kwamba Soya One Limited ambaye ni jamii kwanza, tuweze kuenda pamoja kijamii. Ninawashukuru na Soya One Limited ninawashukuru sana. Nimekutana hapa, nimeambiwa kwamba kwenye wizara nimesikia kwamba mna shilingi milioni 12,500,000. Hapa kinachohitajika, tunahitaji pesa, si ni kweli? Ila mimi kwa sababu nimekutania hapa na hiyo Costa na tumesema kwenye risala nimesikia kwamba tunaweza tukaenda mpaka mwisho wa mwaka, au nimesikia vibaya? Si ndio hivyo? Kikubwa ni kwamba hiyo gari ni yetu sisi sote, si ni kweli? Maana nimeona kama mmeamua kuniunganisha na nyie, ni kumaanisha hata hiyo Costa na mimi nikihitaji kuitumia, si mtanipa jamani? Mtanipa? Ninawashukuru sana. Kwa hivyo kwa siku ya leo mimi kwanza nilikuwa sijui kama kuna Costa, isipokuwa nimekuja na kidogo kidogo ambacho nimekuja nacho, nimekuja na shilingi milioni 3.
Makofi mengi kwa milioni.
Kazi na utu. Kwa majina yetu Daniel Yohana Musa ni afisa habari wa Soya One Limited, lakini pia leo tuna msalani yetu hapa. Nikisema Soya One Limited unaitikia jamii kwanza. Soya One Limited,
Jamii kwanza,
Soya One Limited.
jamii kwanza,
Asante sana. Kwanza tunapenda kuwapongeza na kuwashukuru ndugu viongozi ambao tumeona umuhimu wa kampuni ya Soya One Limited kuweza kuwa miongoni mwa washiriki katika tukio hili la leo, ambapo mkurugenzi wetu na mtendaji wetu mkuu ndugu Chacha Soya ndio ameweza kuwa mgeni rasmi wa hapa. Kwa namna hiyo tunasema asante sana na shukrani kwa yote. Kwanza tupende kuwakumbusha kwamba Soya One Limited ni kampuni ambayo inahusika na uchimbaji wa madini, lakini pia ni kampuni ambayo inajihusisha na mambo ya kijamii, sio mambo ya kisiasa, ni jamii.
Tunaomba usimame. Tunashukuru sana. Tuna kituo cha afya TGF.
Kwa sababu gani ni jamii? Jamii ndio inatufanya sisi leo tupo hapa. Jamii inatufanya sisi tuonekane kuwa watu wa muhimu katika matukio kama haya leo.
Nafikiri hajafika, lakini
Pia vile vile tupende kuwakumbusha kwamba Soya One Limited ni kampuni ambayo imejikita sana kushikana na serikali mkono kwa kila hatua, na nyinyi kama sehemu ya serikali tunawaahidi kwamba hatuwezi kuwaacha nyuma.
vituo vingine ambavyo ni zahanati, tuna zahanati za binafsi, tuna
Pia tunawakaribisha zaidi na zaidi pale mnapoona kwamba Soya Limited inahitajika katika masuala yenu. Soya One Limited,
jamii kwanza.